Kabla ya mchezo, kabla ya mechi, viongozi wa Yanga kwa wakilalamikia promo alikuwa haitolewi kwa viongozi wa Simba.
Yeah.
Kuhakikisha mashabiki wanakuja kuujaza kwa Mkapa, na watu wamekuja kuona leo kweli kuna baadhi ya sehemu kuwa na magepo watu hawakujaa. Unahisi hii ilikuwa ni vipi vipi?
Yani umeniuliza swali ambalo ni bora kabisa, yani nilikuwa nalitegemea hilo swali lakini okay. Jamani, ndugu zetu wameshindwa kuujaza uwanja. Kwanza wameshindwa kuujaza uwanja. Hata nusu ya uwanja wameshindwa kuujaza.
Sio uwanja, nusu yao hawajajaza.
Sisi nusu ya uwanja wameshindwa kujaza. Sisi ambao tunatembea juani, tunapigwa na mvua, tunatangazia zile nini spika za panya, sumu ya panya, sumu ya panya, lakini tumeweza kujaza uwanja tena. Tuna mechi imeanza saa ngapi? Saa 1. Tumejaza uwanja na uwanja umetapika. Mashabiki wa Simba peke yao, lakini wao nusu ya uwanja wameshindwa. Nafikiri tunamtumia salamu msemaji wao,
Mhamasishaji.
mhamasishaji wao aliyevaa nguo za wanawake wa Kimasai. Tunataka kumwambia kwamba aache dharau. Zile zama za wakati ule alikuwa anaongea kwenye redio, kwenye vyombo vya habari, anahamasisha watu wanajaa uwanjani, ilikuwa ni sisi wana Simba, haikuwa Yanga. Sisi ndo tunaoweza kujaza uwanja kwa muda wowote ule, tukiambiwa tunawasikiliza viongozi wetu, tofauti na wao. Yanga ni tofauti na Simba. Hii ni Simba Simba, tukiambiwa jambo letu hatujahamasisha, lakini angalia, karibia tumegawana nusu kwa nusu. Sisi tumekuja na wao wamekuja nusu kwa nusu. Hawajafanya chochote kwa kweli. Bado wana cha kujifunza kwa Ahmed Ally, msemaji wa Simba.
Kweli mliandaa karatasi na kalamu kusoma ile mipango ambayo yeye anayo kwa ajili ya kuujaza uwanja kama alivyoambia yeye?
Mimi nimeandaa counter book kama msemaji wangu alivyosema, aliandaa kwaya 4 na mimi nilikuwa na kwaya 4 yangu niliandaa, lakini sikupata notes ya kuandika, sikupata chochote, sikujifunza chochote kwa sababu wamefeli. Sisi tumefaulu zaidi yao. Tulopanda mapantoni, tukapanda sijui matreni, tukaenda sijui wapi, tumefaulu kuliko wao. Nachotaka kumwambia msemaji wa Yanga, namwambia Haji Manara, mashabiki wako chini. Sio kila shabiki anasikiliza redio, ana TV au ana smartphone anaweza kuingia kwenye mitandao. Mashabiki wako kule ambako tunawafuata chini. Mashabiki wako kwenye matawi. Alichokuwa anafanya Ahmed, alikuwa amewafuata watu ambao walikuwa wamesahaulika muda mrefu. Wale watu wanahitaji kuamshwa kutoka kule chini. Wale ndo mashabiki. Mashabiki sio wasanii. Mashabiki sio kwamba eti kutafuta wasanii wakaongea, no. Asipende kudharau, mwambie hizi zama sio zama zile ambazo alikuwa Simba Sports. Hizi ni zama zingine. Simba sisi tunahamasika hata bila kuhamasishwa. Tunakuja uwanjani, ndio maana hatujahamasishana, lakini leo tumegawana nusu kwa nusu. Hawajafanya chochote. Yaani wameshindwa kuujaza nusu ya uwanja. Yaani wameshindwa kabisa.
Hata sare ya bila kufungana mkiwa ugenini kwa Mkapa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Ni mchezo ambao ni mgumu. Ni dabi yetu ya pili kwa msimu huu. Kwa hiyo ni dabi ya pili na ni draw ya mara ya pili. Sisi tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimetokea, ila mchezo ulikuwa sio mchezo mbaya, ulikuwa mchezo mzuri, japo wenzetu walitegemea makubwa zaidi, lakini nashukuru kwamba tumeweza kuwazuia kile ambacho walikuwa wamekitegemea na tumeweza kupata pointi moja. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu. Yule jamaa kutetema leo hajatetema, alisema ana deni na sisi. Sisi tumemwekea watu wa kazi na kazi imefanyika, kazi imeonekana pale, kashindwa leo kutetema. Kwa hiyo Simba bado atabaki kuwa baba lao kwa sababu ndio timu ambayo nafikiri hajaifunga. Yeah.
Ni kwamba kabla ya mchezo mashabiki wengi wa Simba walitegemea kwamba nitakuja kuja timu pekee ya kuja kuiweza kuifunga Yanga, kuizuia kidogo isiweze kuongeza pointi yoyote, lakini mambo yamekuwa tofauti, hamkuweza kupunguza gap la pointi lile ambalo mtani wenu amewaacha. Unahisi hii sasa ndio inaashiria kwamba mmemruhusu Yanga aende akachukue taji la 21 22?
Mpira uko hivyo. Sisi tumecheza kwa misimu minne, tumekuwa mabingwa. Tumefanya vizuri ndani ya misimu minne. Msimu huu kidogo tumeteleza kwenye mashindano haya ya ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wao wako vizuri na wametuacha gap kubwa kabisa ya pointi. Kama wataweza kuchukua ubingwa basi itakuwa ni heri kwao kwa msimu huu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado wametuacha sana. Hatuwezi kubishana bishana sana kusema kwamba oh, Simba atakuwa bingwa au nini atakuwa. Lakini kwa sasa hivi bado tunaendelea kupambana.
Nao na tunaendelea kuangalia, wanaendelea kufanya vizuri na wamejitahidi na wametuwini. Alafu hii ni dabi. Dabi ina mambo mengi, ina mambo mengi nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo unapokuwa unatoka salama kwenye dabi, umepata point, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umepata point kwenye dabi. Hasa kwa wao ambao walikuwa wanajiamini sana, walijiamini kwa kiasi kikubwa kwamba watatufunga. Yaani hawa sisi tunakuja uwanjani walikuwa wanaamini kwamba leo wanafunga Simba, lakini tumeweza kuwazuia, hawajafanya kitu, hamna shot on target hata moja. Huyo Mayele wao mfungaji bora wanasema wa ligi anaongoza kwa magoli, hajafanya chochote wala hatujaona akifurukuta. Kwa hiyo ni kwamba tunaambia kwamba Mayele hajakutana na timu bora, hajakutana na beki bora ambayo inaweza kumzuia. Wamekutana na beki wengine hao wa huko. Kwa hiyo ndio maana ameshindwa kuendelea kutetema mbele yetu. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba yani kuzuia kusema Yanga hawezi kuwa bingwa msimu huu ni ngumu. Anaweza kuwa bingwa, mpaka sasa hivi ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa.
Wachambuzi wa Tanzania wanazungumza uwezo wa Inonga, mmoja kati ya beki bora kabisa katika klabu ya Simba, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania ambao amechezea katika nchi ya Tanzania. Lakini wanazungumza safu butu ya ufungaji. Unahisi kitu gani kifanyike? Kwa sababu beki inaonekana iko vizuri nyuma, lakini kwenye striker, kwenye kufunga magoli kunaonekana kuna tatizo ndani ya klabu ya Simba. Unahisi kifanyike kitu gani ili mradi msimu ujao mambo yawe mazuri ndani ya klabu ya Simba?
Mi nafikiri kwamba viongozi wetu wanaona, tumeona kikosi chetu tangu kinaanza msimu huu hatukuwa vizuri, hatuwezi kusema kwamba vipi, lakini kwenye safu ya ushambuliaji hatukuwa vizuri tangu tumeanza msimu. Nachokiona kwamba msimu unaokuja utakuwa ni msimu bora kwa sababu magepu yameonekana wazi kwamba kuna kitu gani kinahitajika kwenye kikosi chetu, na nafikiri kwamba viongozi sasa wako makini, na kama unavyojua tayari sisi tumeshajihakikishia kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajua huko mbeleni tunaenda kufanya vitu gani. Bado tuna nafasi kubwa ya kupata usajili na tutafanya usajili mzuri na imani, na tutapata wachezaji wazuri wa mbele, safu ya ushambuliaji ambayo itakuwa bora zaidi msimu ujao. Kwa hiyo kwa msimu huu wana Simba wenzangu, nachotaka kuambia kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika kwenye mashindano ya kimataifa, at least tumefika hadi robo finali, lakini na imani kwamba kwa msimu ujao kikosi kitaboreshwa, maboresho yatakuwa makubwa sana na tutaweza kufanya vizuri, na nafikiri tena tutachukua ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu hatutaweza kukubali tena wachukue ubingwa kama watafanikiwa kuchukua msimu huu.
Kaele, Fiston Mayele aliahidi kuifunga Simba siku ya leo, lakini mambo yamekuwa tofauti. Nilitoka kugusia hapo mwanzo, lakini niliacha kwanza nije nikuulize kwanza hili swali. Mayele ameshindwa kuifunga Simba siku ya leo. Una neno gani ambalo unaweza ukamwambia Mayele, lakini pia hata na mashabiki wa Yanga, kwa sababu uchuo wake ilikuwa ni kuifunga Simba, lakini hakutimiza lengo hilo kwenye ligi?
Asipende kupania, alipania sana, hajakutana na watu bora. Umeona zile tackling za Inonga Baka, beki bora kabisa Tanzania kwa sasa hivi. Yule ndo beki ambaye mimi naweza kumpa nafasi kubwa kabisa ya kuchukua nafasi ya kuwa ya beki bora. Anafanya kazi kubwa, amefanya vizuri. Jamaa alikuwa furukuti, akigeuka hivi anaye, akifanya hivi anaye. Kwa hiyo nachotaka kumwambia Mayele, asipende kukamia sana. Alikamia sana hii game, alitamani sana kufunga, alisahau kwamba anakutana na watu ambao walitoka kwenye mashindano ya CAF ambao wako bora, ni beki ambayo yuko bora kabisa. Kwa hiyo tunachotaka kumwambia aendelee kujipanga, mwakani tena tunamhitaji. Manake tunasikia sikia kama vile kidogo mambo yake kidogo sio mazuri kule ndani, anaweza akaondoka muda wowote yule Mayele anaweza akaondoka muda yote.
Mayele.
Kwanza yuko kwa mkopo. Kwa hiyo tunamwambia kwamba tukutane msimu unaokuja.
Moja kati ya tetesi zinasemekana kwamba anawindwa sana na klabu yako ambayo unaishabikia, ukiwa kama ni mshangiliaji bora kabisa katika klabu ya Simba. Mayele bwana, zinasemekana kwamba Simba mnamnyemelea sana. Unaonaje Mayele ingewapo akiunganika pale katika safu ya upachikaji mabao?
Nimekwambia hivi, tukutane msimu unaokuja. Mwache atetee kwa mara ya mwisho, tumemwachia za mwisho mwisho amalizie, lakini tukutane msimu unaokuja. Kazi imeisha.
Tumalizie hii. Kabla ya mchezo, kabla ya mechi, viongozi wa Yanga kwa kilalamikia promo alikuwa haitolewi kwa viongozi wa Simba. Kuhakikisha mashabiki wanakuja kuujaza kwa Mkapa, na watu wamekuja kuona leo kweli kuna baadhi ya sehemu kuwa na magepo watu hawakujaa. Unahisi hii ilikuwa ni vipi vipi?
Yani umeniuliza swali ambalo ni bora kabisa, yani nilikuwa nalitegemea hilo swali, lakini okay. Jamani, ndugu zetu wameshindwa kuujaza uwanja. Kwanza wameshindwa kuujaza uwanja.
Hata nusu ya uwanja wameshindwa kuujaza.
Sio uwanja, nusu yao hawajaujaza.
Sisi nusu ya uwanja wameshindwa kujaza. Sisi ambao tunatembea juani, tunapigwa na mvua, tunatangazia zile nini spika za panya, sumu ya panya, sumu ya panya, lakini tumeweza kujaza uwanja tena. Tuna mechi imeanza saa ngapi? Saa 1. Tumejaza uwanja na uwanja umetapika. Mashabiki wa Simba peke yao, lakini wao nusu ya uwanja wameshindwa. Nafikiri tunamtumia salamu msemaji wao,
Mhamasishaji.
mhamasishaji wao aliyevaa nguo za wanawake wa Kimasai. Tunataka kumwambia kwamba aache dharau. Zile zama za wakati ule alikuwa anaongea kwenye redio, kwenye vyombo vya habari, anahamasisha watu wanajaa uwanjani, ilikuwa ni sisi wana Simba, haikuwa Yanga. Sisi ndo tunaoweza kujaza uwanja kwa muda wowote ule, tukiambiwa tunawasikiliza viongozi wetu, tofauti na wao. Yanga ni tofauti na Simba. Hii ni Simba, Simba tukiambiwa jambo letu na hatujahamasisha, lakini angalia karibia tumegawana nusu kwa nusu. Sisi tumekuja na wao wamekuja nusu kwa nusu. Hawajafanya chochote kwa kweli. Bado wana cha kujifunza kwa Ahmed Ally, msemaji wa Simba.
Kweli mliandaa karatasi na kalamu kusoma ile mipango ambayo yeye anayo kwa ajili ya kuujaza uwanja kama alivyoambia yeye?
Mimi nimeandaa counter book kama msemaji wangu alivyosema, aliandaa kwaya 4 na mimi nilikuwa na kwaya 4 yangu niliandaa, lakini sikupata notes ya kuandika, sikupata chochote, sikujifunza chochote kwa sababu wamefeli. Sisi tumefaulu zaidi yao. Tulopanda mapantoni, tukapanda sijui matreni, tukaenda sijui wapi, tumefaulu kuliko wao. Nachotaka kumwambia msemaji wa Yanga, namwambia Haji Manara, mashabiki wako chini. Sio kila shabiki anasikiliza redio, ana TV au ana smartphone anaweza kuingia kwenye mitandao. Mashabiki wako kule ambako tunawafuata chini. Mashabiki wako kwenye matawi. Alichokuwa anafanya Ahmed, alikuwa amewafuata watu ambao walikuwa wamesahaulika muda mrefu. Wale watu wanahitaji kuamshwa kutoka kule chini. Wale ndo mashabiki. Mashabiki sio wasanii. Mashabiki sio kwamba eti kutafuta wasanii wakaongea, no. Asipende kudharau, mwambie hizi zama sio zama zile ambazo alikuwa Simba Sports. Hizi ni zama zingine. Simba sisi tunahamasika hata bila kuhamasishwa. Tunakuja uwanjani, ndio maana hatujahamasishana, lakini leo tumegawana nusu kwa nusu. Hawajafanya chochote. Yaani wameshindwa kuujaza nusu ya uwanja. Yaani wameshindwa kabisa.
Dada Egi, asante sana.
Asante.
Ngoja basi.